La Yesu Kristo. Siku ya leo ni siku tena tofauti kuliko siku ya jana. Yaani kila siku ina baraka zake. Wale wote wameingia mahali hapa mumekaribishwa. Karibu sana wageni, naona wageni huko katikati yetu. Mungu naye awabariki. Mumekaribishwa, mjikute nyumbani. Siku ya leo ni siku ambayo tunajifunza neno la Mungu na kuomba. Na nitapenda kueleza kwamba kazi inazidi kutendeka. Najua kuna wale walikuja hapa usiku, tulikuwa na mkesha. Kuna taarifa tayari ya ushindi. Wewe ambao ulilala mahali hapa, najua umebarikiwa. Na utabarikiwa tena mchana katika jina la Yesu Kristo. Tu katika somo katika wiki hii ambayo imepita na tunaendelea katika wiki hii inayozungumza kufahamu kuhusu vita vya kiroho. Unajikuta mtu anasema, siku hizi mambo yaende vizuri, sasa una vita vya kiroho. Ukijaribu kumuuliza mtu nieleze vita vya kiroho, hajui vita vya kiroho inamaanisha nini. Wakimuuliza vita vya kiroho na vita vya kimwili, leta utofauti uliopo, anakwambia hiyo siko tu vita. Mungu alipenda atuzungumzie na tuelewe namna ya kupigana vita vya kiroho. Na hii vita vilianza kitambo. Mwanadamu alipoingia katika shamba la Edeni, tayari vita vikaanza, kwani mwanadamu alichukua sura ya Mungu na mfano wa Mungu na utawala. Adui yeye hapendi mwanadamu atawale, hapendi mwanadamu amfanane Mungu. Ndiye anampinga kila siku ili mwanadamu asiwahi kutawala. Mungu alipoona hivyo akasema hapana, hivi shetani ameinuka, amemdharaulisha mwanadamu, amemnyang'anya utawala. Akinikubali na kiniamini, nitamfanya kuwa tofauti. Anakufanya sasa wewe kuwa silaha. Tulisoma Yeremia 51 verset 20 à 21. Anasema wewe nimekufanya kuwa rungu, au amekufanya kuwa shoka langu la silaha zangu za vita. Kwa wewe nitawavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi zao wapandayo, na nitalivunja gari lao na vitu vyao vyote. Wewe ndio silaha, wewe ndio shoka, wewe ndio upanga, wewe ndiye mshale. Kwa nini Mungu akufanya kuwa mshale? Ni kwani anajua adui yuko mbele yako. Sasa tulijifunza kwamba ufalme wa Mungu haukupatie kitu unachostahili. Ufalme wa Mungu unakupea kitu unachofanya nini? Unachodai. Ndiyo Ani akasema Mathayo 11 mstari 12 akasema tangu siku za nani? Za Yohane Mbatizaji. Anasema hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Ili upokee kilicho chako lazima upigane. Bila kupigana hauwezi ukapokea. Kristo alipokufa msalabani, tulijifunza katika Ufunuo 5:12, anasema aliachilia kwetu uweza, akaachilia kwetu utajiri, akaachilia kwetu hekima, akaachilia kwetu nguvu, akaachilia kwetu heshima, utukufu na baraka. Zote kaziachilia. Sasa ni wewe kuteka hiyo baraka, kupigana na adui ili upokee kilicho chako. Sasa usipokuwa na nguvu, kuna vitu vingine ambavyo vitaenda na wewe una haja. Bwana asifiwe. Sasa tuliendelea katika somo hii kwa undani. Sasa tunafika hatua tunaona vita vya kiroho ni ili umiliki vitu vyako. Mungu ameshaachilia magari, ameshaachilia nyumba, mwanaume, mwanamke, kazi, biashara, yote katika ulimwengu wa kiroho. Aseme tumebarikiwa katika baraka zote za rohoni. Waefeso 1 mstari wa 3. Vyote viko katika ulimwengu wa kiroho. Sasa usipokuwa na nguvu ya kuviteka, vitabaki huko huko. Ndio unaishi maisha ambayo si yako, ni kwani hauna nguvu. Sasa Mungu anatujia ili tuelewe namna ya kutumia silaha zetu. Anasema tupanue mipaka yetu. Usikae katika haya maisha alafu yafurahie.
Una maisha yaliyo zaidi ya yale maisha ambayo unayo. Lakini ukipewa mafundisho na kuelewa vile una silaha na una uwezo ya kupanua maisha yako, ndugu yangu, utapanua, inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Unasema unajua kwetu tunakuwaka tu mtu anakuwaka hivi. Hakuna mambo ya kwetu. Ni tulijifunza kwamba usikombare maisha yako na wale ambayo walikuzaa. Wana maisha yao na wana limite zao. Wewe umeingia katika Kristo, hakuna maisha ya kuwa limite, maisha yako inapanuka. Kazi yako itapanuka. Connection zako zitapanuka. Usikae katika mwaka mmoja ubaki tu na wale marafiki tu wale wale wale. Wanapotafuta marafiki ni wale ambao hana hata shilingi, hata dollar. Panua mipaka ya hema yako. Wewe maisha yako tu ni Beni, ulizaliwa Beni, umeolewa Beni, hapa hapa unasema nitakuwa mzee Beni. Panua mipaka yako, safiri. Ni neema Mungu ameachilia, yule aliye katika Kristo atapanua akili yake, atapanua masemi yake, atapanua vyote anavyotenda. Ni kazi Mungu amepeana mtu kupanua. Hajasema yeye ndiye atapanua, wewe ndio panue, kwani uko katika Kristo unao uwezo ya kupanua. Umepanua mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa imani ambayo utakayosikia, kuna vitu vitaonekana kwenye maisha yako. Tukajifunza kwamba vita vya kiroho ni kuyalinda malango yako. Anasema wewe ndiye mlango. Ulipookoka Mungu akakufanya kuwa mlango ya kufunga mabaya yote yaliyo ya njia huko mbele. Sasa anakupatia wewe ndio mlango kuingiza baraka, mfalme wa utukufu aweze kuingia. Sasa wewe usipokuwa mlango na mlango ambao wa baraka, waweza ukaingiza laana kwenye familia yako. Leo twaishi maisha mengine ambayo si yetu, ni kwani tulifungua wazazi au mababu, le grand-père walifungua milango ya laana, alafu sisi na watoto na wajukuu tuwaingia katika hiyo kambi ya laana. Sasa tumeingia katika Kristo, tumegundua hiyo laana si kwako tena katika jina la Yesu Kristo. Tunaingia katika somo sasa nyingine inasema vita vya kiroho ni kurejesha kile kitu adui alichukua kwako. Ni kama Daudi alipokuwa akiwa nyikani akilisha zile kondoo, simba na dubu walikuwa nakuja ili wameze kondoo. Yeye alikuwa anapigana na simba, anapigana na dubu mpaka anaondoa nyama kinywani mwa nini? Mwa simba au mwa dubu. Anasema haiwezekani, siwezi achilia kitoto changu, siwezi achilia nyama yangu adui aimeze, na niko na macho. Yeye alitumia silaha zake na alifaulu. Sasa leo unaona shetani ameshachukua vitu vyako. Nitafanya mfano moja. Nitafanya mfano kwa sisi vijana. Wakati umeshaamua unasema huyu atakuwa mke wangu. Unaanza muandikia mabarua, kitambo tulikuwa tunaandikiana mabarua. Ukisikia mtu fulani aliingia hapo, alienda akamsalimia, we vita mpaka ule jamaa aondoke, usiwahi sikia miguu yake tena kama ilikuja kusalimia mke wako. Lakini kuna wale ambao hawana nguvu. Akisikia mtu fulani ndiye alifika, asema mimi naachilia, mimi sipendi problem. We, haujakuwa na hiyo, haujakuwa na haja ya ule mwanamke. Inamaanisha katika ulimwengu ya kiroho, wewe ukiona kuna kitu chako kimechukuliwa, Mungu anakupatia ruhusa ya kupigana, uende ukakichukua, ni chako. Leo adui ametuzoea, anasema wale hawapiganage, hawajui kama wana silaha. Mtu anamkula mke wako, anakula mume wako, ameshaleta mali, ameshafanya kila kitu, unasikia ameenda ka mtu mwingine kamemchukua, kwani kana pesa. Siwezi nikakubali, lazima niende tupigane mpaka mwisho, nirejeshe kilicho changu. Hii ndio fundisho ya leo. Kama huna biceps, Mungu atakupatia biceps. Bwana asifiwe. Angalia kwenye maisha yako ni kitu gani kimeshaenda. Angalia vizuri. Soma kitabu cha Samueli ya kwanza. Siongee kuhusu yangu ya kimwili, lakini kuna vitu ambavyo vilitendeka. Samueli ya kwanza 30 mstari wake wa kwanza kishuka hapo mpaka 8.
1 Samuel chapitre 30 verset 1 4 mpaka 8. Hapa pana historia. Daudi alikuwa ameenda vitani. Sasa waliporudi pamoja na maskari wamechoka. Wakikaribia mji wao wakaona mji umetekwa na maadui. Maskari wote wakalia, kwani wake wao wote wamechukuliwa, hata na mke wa Daudi naye alichukuliwa. Wakalia na wakaomboleza na wakainuka mpaka asema, sasa wewe Daudi, unaona kitu umetufanyia? Wake wetu na watoto wetu wote wamefanya nini? Wamechukuliwa. Biblia inasema Daudi akamlilia Mungu, akamuuliza, Mungu wangu, wameteka familia yangu, wameteka wake wa maskari wangu. Baba, je, umeniruhusu niende nikapigane na wao? Na nikiwafuata, je, nitawapata? Hapo ndio kuna question mark. Kabla uende ukachukua vitu vyako vilivyochukuliwa, muulize Mungu. Kweli waweza ukatumia kimwili. Kimwili chako kikitumia, Mungu aweza kuwa haiko kwenye hiyo vita. Daudi hakuweza kwenda chukua kilicho chake kama Mungu haja saini, hajaweka muhuri. Mungu akamwambia, vile umeniuliza, nenda utawateka na wote watarudi. Biblia inasema Daudi alienda na hasira kubwa, alienda kapigana na wao wote akawamaliza, na hakuna mtu hata mmoja aliyetekwa kwenda na maadui, wakarejeshwa nyumbani. Na utarejeshewa vitu vyako katika jina la Yesu Kristo. Lakini kama uliuliza nani? Mungu anatupea masikio, Mungu anatupea ufahamu, tumwelewe, kwani yeye ndiye ana uwezo ya kutusaidia kutupigania. Ukisema utajipigania hautaweza. Anasema vita si vyetu, vita ni nini? Ni vyake. Kabla uende ukarejeshe kitu chako, kwani una sheria ya kukichukua kulingana na mafundisho, lakini umuulize Mungu kama Mungu anaruhusu. Akikwambia nenda, nenda na ujasiri, hakuna kitu kitakachokuzuru. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kuja kwenye urafiki yako, urafiki wako, kweshinye kakulusa kwerivala. Mungu anaruhusu mtu mwingine aingie kwenye urafiki wako. Anakuja anasema, anakuya beba ule mke wako kama ni vile hakana hata kitu. Mimi nina pesa ABCD. Unaposikia unainuka. Wako wapi? Wametoka, wamevoyage, wameenda Kampala. Mpaka nitaenda Kampala. Acha kwenda Kampala haraka. Wewe ingia kwenye magoti, muulize Mungu. Mungu akikuruhusu anakuambia nenda Kampala, utamwona mke wako na utamrejesha. Nenda. Ikiwa Mungu anakuambia usiondoke, anakuponyesha. Kwani huu mke angekuikaliaka na kumaliza na ungu haungeone, hautaonaka Mungu. Kuna wakati Mungu anaingilia ndani ya kitu ambacho ni haki yako. Sasa tuwe na masikio ya kusikia Mungu. Acha kusikiliza watu. Usisikilize na mapepo, lakini msikilize Mungu. Una haki ya kitu chako, lakini sikiliza vizuri. Bwana sifiwe. Vita vya kiroho viko katika viwango vingi sana. Usiende kikawaida kawaida. Unajua mimi najua nitaweza. Mimi unajua kuongea. Unajua mimi nimeokoka. Mimi najua nitavuma. Hatuna bomoa mapepo kiasi gani. Kuna wakati lazima umsikilize Mungu. Kuna muda waweza akakuita sema hapo kuna mgonjwa. Umeingia kusema unamwombea, na ndio siku atamaliza nguvu zako zote. Kama alikuwa na kasa, hiyo kasa inahama inarudi kwa upande wako, kwani ulienda bila kumsikiliza nini? Mungu. Tuwe na masikio ambayo Mungu anazungumza nasi. Tuwe na sauti ya Mungu iliyo ndani. Hata kitu chetu tuna haki ya kukileta, lakini tusikilize Mungu kama ameruhusu. Bwana sifiwe.
Chako hakitachukuliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine nasema vita vya kiroho ni ili utimize objectif yako, utimize lengo lako. Tangu tumeingia janvier, najua kila mtu hapa amefanya objectif. Mimi nakwambia wewe ambao unaingia kwenye mwaka na ufanye mpango juu ya huu mwaka, unasema hii mwaka mimi napenda nifanye hivi. Hii ndio kupanua hema zako. Lakini wengi wameingia aseme tumeingia 2025. Ah, basi tumeingia. We, kuna mradi gani umefanya? Kuna objectif gani umefanya? Kuna vitu ambao gani umefanya unasema mimi napenda mwaka huu duka yangu iko hivi, napenda nifungue ya pili, au nitafanya kazi fulani. Umeshapanga? Hii ndio hali Mungu anapotoa unasema panua mipaka yako. Unakaa tu kawaida kawaida, Mungu atajua. Hakuna Mungu atajua, anasema wewe ndio unahusika. Una maobjectif ambao lazima ufanye mwaka huu, ili inapokuwa Disemba sasa unajumlisha, je, objectif niliyopanga imekamilika? Ukajikuta haikukamilika, unasema kuna adui. Ulikuwa na opportunity zote za kufanya kitu ambacho umepangia, lakini unajikuta unaposema unaanza huu mradi kinaenda kushoto, unajikuta vitu vinaingilia, vitu vinaingilia. Elewa adui yupo, pigana mpaka ukamilishe objective yako. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tumelala? Hamujalala, naona mnaniona, lakini naomba hata masikio ndani yasikie. Sijue tangu mwanzo wa mwaka, si tuna mwezi mmoja tu. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 1. Hii janvier ni kitu gani ulisema kuanzia huu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12? Nani alijaribu kuandika? Barikiwe sana. Tusitembee kikawaida kawaida. Tunapokuwa na objective ndio tunajua kaseme nilijaribu kutumika au sikutumika. Mwaka wote unaishi unajikuta, nilifanyaka nini? Wewe ulikuwa unakula tu sombe tu. Nalizia watoto tu mkate, basi inaisha tu vile sema. Asema ulifanya kitu gani? Hakuna, hauna objective. Na objective unapokuwa nayo, hii lengo lako utakuwa unaliombea kila mara. Baba, kamilisha hii jambo nimeshapanga. Mungu anaingilia kati kwa vile una akili yako unasema Baba, mimi natafuta panua mipaka. Mimi natafuta kupanua hema yangu. Hema yangu ipanuke. Nimesema nitaipanua na kitu fulani. Unaiombea siku kwa siku. Na Roho wa Bwana anakuja kwenye hii objective yako, lazima ikamilike katika jina la Yesu Kristo. Vita vya kiroho ni ili upokee kile Mungu alikuahidi. Kuna wakati Mungu anakuahidi jambo, lakini unashangaa mwaka umeisha, hiyo kitu aliyokuahidi kimepita. Haujaona. Sema jameni, Mungu mbona aliniahidi na Mungu hajawahi ongea uongo. Pigana vita. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye mfungo, lazimisha ulimwengu wa kiroho, achilia vitu vyangu, achilia vitu vyangu, achilia vitu vyangu. Kama ni nyumba, kama ni ploti, kama ni mke, unasema lazima unaachilia. Kama haujazaa unasema utaachilia. Mimi nakutangazia utaachilia. Unaingia katika vipindi tofauti, kama ni maombi ya kufunga, kama ni hali ya kuveye, kama ni hali ya kukesha, kama ni hali ya kutoa sadaka. Ingia kwenye presipe zote. Unapokamilisha presipe zote, unajikuta hakikuje, unasema upande ushuke. We shetani, ulimwengu ya roho lazima kikamilike, kwani Mungu anapoongea ameongea. Mungu ndiye anajua. Hakuna hivyo. Tusimame tuwe shujaa. Anasema wenye hodari ni wale watakaoteka, ni wale Mungu anaopendeza nao. Hapana watu tu wako kaa tu kawaida. Mtamchosha mtumishi wa Bwana kila siku, niombee, niombee, niombee. Kuna kazi ya mtumishi, nafasi yake, na kuna nafasi yako. Nafasi yako ikiwa wiki, nafasi yako isipokuwa na nguvu ya kusema na mimi nachamka ili niteke vitu vyangu vile ambao Mungu ameahidi, ndugu yangu, itakuwa ngumu. Nafasi ya mtumishi kukuombea itakuwa ngumu, kwani ndani yako hakuchachamka. Mtu wa ndani lazima awe na nguvu. Mtu wa ndani aelewe ni vita gani anavyofanya. Mtumishi wa Bwana yeye atakuja anakushindikiza kwenye mradi ambao umeanza. Lakini ukimwachia mtumishi wa Bwana ndiye abebe mzigo wako, hautafaulu. Si yeye mwenye mzigo, we ndio mwenye mzigo.
Bwana asifiwe. Pastor, mimi naomba basi tufunge, mimi naona basi iko mzigo, unisaidie kufunga. Kisha mimi nafunga. Unafunga de jour. Siku ya tatu kuna tembea tu kidogo, unasema acha nisalimie mtu hapa. Unajikuta ule alisema mfungie, iko nakula kuku. Naweza tuko nafunga na huyu. Kisha anapiga bandire. Aseme ni pastor yuko ananifungia huku. Shida katika jina la Yesu Kristo. Mzigo ni wako, wewe ndiye mwenye mzigo. Sisi twakushindikiza kukusaidia ili huu mzigo uanguke. Bwana asifiwe. Vita ni vyako, vita si vyangu. Mimi nalala na relax, wewe hauna usingizi kila siku. Sasa nani ndiye atashughulika sana? Si ni wewe. Bwana asifiwe. Pigana vita ili kile Mungu aliyekuahidi kifanye nini? Kikamiliki. Sasa nitawaeleza kuna viwango vilivyo tofauti vya vita vya kiroho. Kuna vita binafsi ambayo ni vya kiroho. Vita ni vyako wewe mwenyewe. Usipopigana hivyo vita juu yako wewe mwenyewe, kuna mambo mengine ambayo haitafaulu kwenye maisha yako. Adui anaweza kukuharibu wewe mwenyewe. Anaharibu malengo yako uliyopanga, kwani wewe mwenyewe ndio source. Lazima ujue udhaifu wako binafsi, ni wapi nashindwa kila mara. Unatumia maombi yako ukifunga juu yako binafsi. Shetani anaweza kutumia uwe lango la kuharibu mafanikio yako. Wewe mwenyewe ndio source ya problem. Mwanamke aliye na kiburi, mume anakuja kutoka mjini, huko tu jikoni unaangalia tu anakuja hivi, karibu, naangalia mahali pengine, na karibu inapotea. Baba iko na sachet ya bleba, ya blebla, ndani mko kangiriti. Kisha naomba kuteteka kaho, weka ile sachet pale. Baba, unajua ni politiki gani, ni maneno gani alitumia ili apate pesa mpaka apate hata hiyo samaki. Weka pale. Haujali hata kwenda ifunua. Baba anakuchunguza, anaangalia kama unajali. Kisha unakamata kale kasashe, unakaweka tu kando. Wewe umeshatengeneza ka kitu moja hivi. Kisha baba anasubiri atakula ile ambayo alileta. Anashangaa mezani kumekuja chakula nyingine. Yake anaiona mahali aiweka ndio ipo. Vita vyako binafsi. Baba anakuchunguza, anasema nabritingwa. Kiburi na jaa. Katika Biblia kuna verse inayosema juu ya Vashti. Mnajua Vashti alikuwaje? Alikuwaje? Vashti alikuwa mrembo wa kupendeza. Kila siku ni kuangalia tu mkio. Napika makeup kubwa sana. Anaweka hii. Wanaitaka nini? Nini kama njoo sini. Yaani ni kuangalia tu. Mfalme anamwambia tafadhali unifanyie hivi na hivi. Kiburi. Alafu mume anapoamua, kisha nakuja mahali kuna watumishi wa Bwana. Mungu, pastor, mniombee watumishi wa Mungu, mniombee watumishi. Nani ndio mwenye vita? Nani ameleta vita? Ni shetani. Tuongee ukweli. Shetani ndiye ameleta vita. Hasira. Mtu ambaye hawezi kusamehe. Baba kijaribu kugusa tu hivi kidogo ti, moto inawaka. Na moto ikiwaka hakuna kuzimika. Kama aliwasha asubuhi huu moto, unafanya siku hizi tatu. Hakuna amani kwenye nyumba, kwani baba alikukosea. Vita wewe mwenyewe unainua vita katika nyumba yako. Kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo.
Yeye alijua shida yake. Akifanya kazi kwa watu wengine wanafaulu, lakini yeye hawezi kufaulu. Akajifanya kama mkutano, akasema pana, mimi mwenyewe niende nikae pamoja na Mungu. Naona nimeamua kurudi nyumbani, lakini hizi tabia ninazo, sitafaulu. Ye mwenyewe alikesha akiomba, akipigana na ubaya ulio ndani yake. Yeye mwenyewe alikuwa mtu muongo, originale ya uongo. Akajua katika huu udhaifu ambao ninao, mimi najua kwamba sitaweza kufaulu. Alipojidedicate kwa Mungu, akafungua roho yake, akatamka maudhaifu aliyokuwa nao, Mungu akaingilia kati. Wakati wewe mwenyewe haujatambua udhaifu ambao nao na ukawachilia mbele ya Mungu, Baba unisaidie, huu udhaifu ninao, ninautambua. Mimi mwenyewe naweza kuwa mimi ndio mlango kuharibu watu wengine. Unajikuta mtu akikutana na wewe tayari unasema hivi wacheza na huyu mama, roho yako inaharibika. Wewe ndio mtu mbaya mahali wakisema ukiungana na ule mama kila kitu kimekufa. Wanaitaka sema wa agent. Uko agent du diable, kuangusha watu wengine, kubomoa nyumba zao, kutenganisha watu, kwani walikutana na wewe. Tena wewe mwenyewe ni adui juu yako binafsi. Utakaa katika maisha ya kulia, hata mtabomoa, mnavunja, mnateketeza, hata unatoa sadaka, hata unakuja unakesha mahali hapa, hata watumishi wanakuombea, hata kama ni Mungu ataweka juu yako, wakisema wanaondoa ile pepo. Kama haujajitambua we mwenyewe na kujiombea, utabaki ukilia. Unasema ni shetani, kumbe wewe mwenyewe ndio shetani juu yako. Hawakukuja leo. Hawakukuja. Hawakukuja leo. Uliza aliye kando yako, na wewe ni kitu gani? Wanasema fanya check up juu ya mwili wako. Wakati uko hai lazima uende kwa daktari, wanaenda fanya labo, wanaangalia kila kitu kama kweli mwili kuna namna gani. Sisi tunafanyaga hivi. Lakini haupendi kufanya check up juu ya maisha yako ya kiroho. Ni kitu gani ndani yangu ambacho najua kama ni shida? Ni kitu gani ambacho kila mara wananizungumzia na wananiambia wewe una tabia hii? Mume wako anakujua zaidi kwa jinsi wewe unajijua. Watu wa nje wanakujua zaidi kwa jinsi unavyojijua. Usikilize wanaokuambia tabia zako, wale ndio wazuri, usikilize. Kwa hapana kusema mimi nina tabia nzuri. Mtumishi wa Bwana huyu ananijua zaidi kwa jinsi ninajijua. Na mimi namjua kwa jinsi yeye hajijui. Uwe kumuuliza hata mume wako, hata mke wako, lakini udhaifu gani nao? Hapo umepona. Lakini ukiwa na tabia, mtu akijaribu kukuongelesha ubaya wako au udhaifu wako, unainuka, wahitaji kupigana nawe, hakuna siku utapona. Yesu mwenyewe aliishi pamoja na wanafunzi wake, akawaambia watu wanaponiona wanasema mimi ni nani? Akitafuta kuona kama kweli wanamjuaje, naye ajue kama yeye mwenyewe ana tabia zipi. Wanasema wewe ni Elia. Akasema ehe, sasa nyinyi wenyewe ninaishi pamoja na nyinyi, mwanijuaje mimi ni nani? Lakini sisi wanadamu hatupendi kuuliza mtu mwingine, tafadhali nina udhaifu gani, nisaidie. Hawezi kumsikilia sauti. Akijaribu kuongea unasikia unaanza inuka. Hapana, haiko hivyo. Wewe hautapona. Lakini mimi najua wale walio na ile tabia hawakuja leo. Kwa jina la Yesu Kristo, kama wako mahali hapa, zile pepo zishindwe. Nenda ukafanya check up. Uliza mama, uliza ndugu yako, uliza kaka yako, uliza rafiki yako na uandike. Unaandika kisha ukichunguza katika mwaka huu, nahitaji Mungu, ondoa hii jaribu, ondoa hii jaribu, ondoa hii jaribu. Wakati unajikuta mwaka umekaribia au 3 mois 6 mois, uwe ukiuliza yule aliye kando yako anasema hiki kimeondoka lakini hiki kingali. Hapo ndio utapona. Bila kutambua udhaifu wako utasema umepigwa vita, kumbe wewe mwenyewe ndio unajiletea vita. Bwana sifiwe.
Yaani na vita vya kiroho, mi watu hanipendake, nikikaa mahali kuna watu, unaona watu wananisengenya sengenya sengenya. Wanakusengenya kwa nini? Kwani wewe mwenyewe uko mbaya na haujitambua ubaya wako. Wewe unasengenya watu, unatenganisha watu ambao wamesikilizana. Siku ulianza urafiki na mtu unamtenganisha na yeye. Vita vya kiroho vyaweza vikaanzia kwako au vyaweza vikaanzia kwa mtu mwingine, lakini siwe wewe ndio menere wa kwenda leta vita kwa mtu mpaka watu watengane. Kuna wamama wengi ambao leo waliachana nyumba zao, wanalia, anasema jameni, mume wangu unisamehe, fulani ndiye alinijaribu, aniweka hii morale. Baba anasema nimeshafunga mlango. Najikuta nakia tafuta tena urudi ndani nyumba, deja mko changa. Kisha najikuta kuna lize badi, mimi ndio niachaka hii nyumba unaisha. Mimi wewe mwenye ni adui juu yako mwenyewe. Mimi nahitaji fanya check up. Fanya labo. Angalia kwenye maisha yako. Wazazi hawa watoto wanatujua. Ukiona mtoto ambaye ni rafiki, muulize kitu gani? Mama, uko mtu mwenye hasira. Ai. Sasa ameongea tu hivi, enda andika. Sasa wewe mwenyewe ukiwa ukiombea nini hiyo hasira? Mpaka wale watoto wanafika hatua waseme, mama siku hizi mama ushabadilika, voila. Pale umepigana vita. Kuna vitu vingine, vita vingine ambao havitaisha kwako kama wewe mwenyewe haujavishughulikia. Maisha ya kubadilika ni maisha yao mwenyewe, unajua shida mahali ilipo, alafu unapigana na ile shida iondoke. Bwana asifiwe. Wanasema hiki ni kitu ambacho kimekaa katika maisha yako, ndicho cha tenganisha na Mungu. Zile tabia za leta cha kutenga na baraka zako italeta asili, inapata nafasi, inabaki kwenye maisha yako ikikuwinda kila mara, kwani muna vitu ambavyo si vya kimbingu. Miujiza itaondoka kwenye maisha yako, kwani wewe mwenyewe haujaondoa kitu kibaya. Italeta maisha ya kushindwa, maisha ya kifo. Italeta kupokea kutoka kwa, hautaweza kupokea kwa Bwana, kwani wewe mwenyewe ni aroporo ya vitu vibaya. Unahitaji Mungu akuletee. Mungu hawezi akashusha ndege yako kukuletea baraka katika tere ambayo muna majiwe na mawe. Huko anasema majiwe, lakini East Africa ni mawe. Baba unibariki, Baba unionekanie, Baba mimi naomba baraka zako. Mbingu inasikia, malaika mpelekee. Ameomba sana, amefunga sana, ametoa hata sadaka, mumpelekee. Wakati ungali na kitu ndani yako mwenyewe hautakitengeneza, ndege inakuja wa malaika hawatashuka mahali kuna uchafu. Ni kama wese, wakati watu wamechafua kwa kando, hautaweza kuingia. Unasema angalau mimi niache hivyo. Na ni hivyo hivyo. Mbingu inapokuja kusema inakuja kupigania, inakuta uchafu huko mingi, wanarudi na baraka zako. Ndio unakuwa unalia wadi, Mungu anikumbukake. Wewe mwenyewe ndio shida. Acha Mungu akushindanie katika jina la Yesu Kristo. Hiki ni kiwango cha kwanza. Kuna vita vingine ni vya familia na ni vya kiroho. Kuna matokeo mengi yanayotokana na familia yako, yanaonyesha kwamba kwenu kuna madhabahu yanayopigana na mtu yeyote ambaye mlizaliwa na yayo, mlizaliwa pamoja. Utaona shida ambazo munazo zote zinafanana. Utaona kwa ndugu yako, utaona kwa ndugu yako, utaona kwa dada yako, shida za nyumbani za anti, mahali kuna shangaa zinafanana. Unajua hii ni vita, ni vya familia. Usipojitosha kwenye hiyo kamba, usipojifungua kwenye haya madhabahu, utabaki ukilia na kuomboleza. Utaomba, utatoa sadaka, kama haujagundua wapi kuna shida, utabaki ukilia.
Hii mambo nayajua vizuri, nilipitia katika hivi vitu. Unakuwa mzee, unaenda kanisani, lakini probleme zile za familia ziendelea. Usipofika mahali kuna neema ya Mungu ambayo Mungu wa mwenyewe ataachilia nguvu na mamlaka ya upanga unaotoka mbinguni, utabaki ukiomboleza siku kwa siku, na watu wanasema huyu baba ndio yako. Utakuja kufa na hujapokea baraka zako. Angalia upande huu jameni, mimi ndio jogoo na wika mahali hapa. Wajikuta watu wamekuwa wazee, lakini unapowachunguza maisha yao yamefungwa. Utaona ndugu yake na ndugu yake na ndugu yake wana main problem. Utaona huyu dada ni main problem. Unaolewa, unajua kwamba ukizaa watoto wa pili lazima wanakufukuza. Unaenda angalia auntie, yani shanga. Shanga naye wawili nao walifanya nini? Nao wawili naye akafanya nini? Akafukuza. Na wengine watoto wa nani? Wa ni ndani ya familia. Hii ni vita vya kiroho katika familia. Usipopata neema kama madhabahu haya yanayokuwa na hiyo neema ya kupigana na zile maroho, utabaki ukilia na kuomboleza maisha yako yote. Unasema jameni, maana tu ndio maisha na kwako. Mimi nasema Mungu ameshaachilia neema yake Omega ili ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Hata ni asili, hata walifunga kiasi gani, lazima tupigane nazo. Bwana asifiwe. Utamwona mtu kama Gideoni. Gideoni alikuwa akipambana, akasema haiwezekani, sitaishi haya maisha, haiwezekani. Mungu akamwambia shida si yako, shida ni ya nani? Ni ya mzazi baba. Baba alijenga, alikaribisha miungu, amejijengea madhabahu. Sasa usipovunja madhabahu ya baba utabaki ukilia. Gideoni alikuwa shujaa, akasema hapa siwezi nikalala. Akatoa zabihu, akabomoa madhabahu ya baba. Na alipobomoa madhabahu ya baba, amani ikakaa na baraka zikarudi na kila kitu kikaendelea vizuri. Na wewe usiposimama uchukue mamlaka ya kubomoa vile vitu ambavyo unaona kila mara, ndugu yangu, utabaki ukilia, ijapokuwa Mungu ameachilia neema. Kwenda kanisani si kwenda tu nasema tumeimba tunarudi. Kuna vitu lazima unashughulikia. Anasema njoni na mizigo nini? Mizito, nitawapumu. Achilia mizigo kwa Bwana. Sasa angalia ni wapi unaachilia mizigo yako. Kuna mahali unakuja na mizigo unarudi nayo. Wakuja na mizigo tena unarudi nayo. Wakuja na mizigo mwaka warudi na mizigo yako. Omega hakuna kurudi na mizigo. Leo yote itaanguka katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru. Umeshindwa kupigana vita. Mungu anasema nimeweka watumishi mahali hapo ili wapigane vita, wakusaidie kwa vita vyako. Kama Mungu alinua watumishi katika dunia ili waweze wakusaidia wale walio dhaifu. Waibrania anazungumza vizuri. Hebreo chapitre 5 hapo nasema hata mtumishi anaweza kuwa na udhaifu wake, lakini amewekwa ili kukusaidia kwa wale walio dhaifu, kwa wale walioshindwa. Mtumishi wa Bwana naye yuko hapo kwa kukupigania ili uweze ukashinda. Ndio nasema mtumishi wa Bwana anastahili nini? Heshima mara ngapi? Maradufu. Kwani kuna vitu vilio ndani yake ambavyo ni uwezo, ni mamlaka ulio zaidi ya yule ambaye ni mshirika wa kawaida. Tuone mfano moja juu ya Daudi. Daudi ndani yake kulikuwa madhabahu ya uzinzi. Alipotembea na mke wa Uria, mambo yakakataa. Tayari Absalom mtoto wake wa kwanza na akatembea na wake wa Daudi. Utaona Adonija uzinifu. Utamwona sasa Sulemani, yeye akaoa mara moja ngapi? Mile. Mile. Mwaka ina miaka mingapi? 360 combien? 5. Sasa anakuwa na mile. Atalaka mwa ule siku gani? Si ni mwaka ile ingine? Miaka mitatu. Unaona? Yaani ukiweka kitu ndani yako kinaendelea kinakuwa. Kinaenda hii generation. Usipopigana leo na kile ambacho unachojua ndani yako, Utakapozaa watoto kitakuwa double. Na wale watoto wanapoendelea kukua, nao wasipopigana hicho kitu kinaenda tena fua kombi. Sasa angalia generation kwa generation. Mpaka Sulemani akaoa mile. Daudi alikuwa na ine. Absalom naye alikuwa yani baba amechoka. Sasa anakuwa anatembelea wa mama wake wadogo. Huyu ni Absalom. Shughulika kitu wakati unakielewa, kwani hakifichame. Ni moto ambao unawaka ndani yako, unakuwa kama umezimika kwa mtoto, lakini unapokuwa muda fulani huo moto tena unawaka mara pili. Ndiyo Mungu akamwambia Gideoni, kabla huu moto wake tena zaidi ya hiyo miungu, shughulika haraka, vunja ili kizazi chako kipate amani. Usipovunja zile roho unazozijua kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, kwenye mume wako, ndugu yangu, jua watoto meza ni mara ngapi? Ni mara pili. Sisi lazima tukaribie Mungu, tuombee watoto wetu, tuwatenganishe na maroho ambazo ziliko ndani yetu, kwani zinatokana na damu, zinatokana na madhabahu ya mahali tulipozaliwa. Usipopigana kwenye maombi, usipowanyang'anya kuwatoa mikononi mwa asili, asili na wawinda inanyamaza, lakini kuna siku itajitukuza pa. Fanya, acha nikueleze. Angalia miaka yako, siku ulipooleka, unajikuta unapokuwa na miaka fulani, kabla uoleke ulitembeaka hivi na hivi na hivi na hivi. Umezaa mtoto, anapofika hiyo miaka paf, na anafanya the same yale ulikuwa unafanya. Nani alimletea mtoto? Nani ana shida? Shida ni ya nani? Ni ya mzazi. Ndio unamhamakia, lakini unajua useme miaka yangu sasa nilifanyaka hivi. Unajikuta mtu, kuna mama mmoja ambaye alikuwa anazungumza akasema kweli naelewa. Kumbe ulimwengu wa kiroho kuna vitu vimefichwa. Alipokuwa na miaka 18 mjamzito. Naye sasa alipozaa mtoto wake msichana, naye alipoeneza tu 18 paf, na akawa mjamzito. Yaani ni repetition ya vitu ambavyo vilianza kisha vinaendelea hivyo hivyo. Sasa vile vile vitoto navyo uendelee uone sasa, au haitakuwa tena 18, itakuwa taduza. Ni bomu ambayo inakaa ndani yako. Usipopigana na kuiondoa utatatizika. Lakini Mungu ana uwezo, ana mamlaka ya kukutenganisha na zile roho katika madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Kuna vita vingine ambavyo ni vya kiroho. Tutamaliza mapema kwani kuna wale wataenda mbali. Kuna vita vingine vya kiroho ni kwa kiwango ya mji. Wanasemaka combat du milieu. Kabla uhamie katika mji fulani, anja uliza udhaifu ulio katika mji huu. Kuna mji unaingia ni mji ambao unalitaka separation. Mlikuwa mzuri, mlikuwa vizuri katika ndoa yenu, lakini mkihamia tu mwile milie paf, unajikuta deja roho ya kupigana mpaka mtengane. Haujakusudia. Lakini wakati wewe mwenyewe umeingia kwenye huo mji, unajikuta mambo yamebadilika. Amerika, wanawake wengi wanaotoka Kampala mahali hapa, unajikuta una mke wako mko sawa, mnaomba pamoja, lakini mnapoenda tu mumefika Canada, mara moja unajikuta mwaka tu mmoja unasikia mke anasema kama hivi tuachane. Havijawahi kuwa tangu mumelea watoto, lakini kuingia tu kwenye mazingira ambayo yana hiyo roho kinaingia. Ndio wanasema tuwe tukikeshea mahali tunapoishi. Angalia milie mahali ulipo kuna roho gani. Tusiingie mjini ovyo ovyo kama hatujaenda pima temperature ya kiroho ya vita vilivyo katika nchi. Nyinyi wa dada, nyinyi wa mama ambao mnaoleka, kabla wewe kwenda, anja enda pima temperature ya kiroho ya kwa mume wako. Ni kitu gani ambacho kiko katika familia mume wangu? Hivi amekuja anichukue, Alete mali alafu niende huko. Nenda kachunguze kwanza. Kama kitambo walikuwa wanatuweka kale kanani kakuweka kakupima nini joto. Thermometer. Si walikuwa wanaweka hivi. Kisha wanakachukua wanafanya hivi, wanaangalia, kisha wanakapiga hivi. Na wewe enda chukua kale kakitu, enda pima kiroho cha familia ya mume wako kabla umwambie nimekubali. Lakini sio nilikutana hapa Beni, hey, anakuletea kitu, anakuletea sa dolari, unajikuta anakuangalisha angalisha, lakini na hauna kipimo, utalia machozi. Kumbe umeingia katika familia ambao wao wanaowaka, ukizaa mtoto mmoja analeta mwingine mke wa pili. Na huyo naye akizaa hapendi mkojo na anatafuta watatu. Sasa wewe hauna kipimo cha kwenda kupima mazingira ya hiyo familia, utalia. Komba ya milie ya nafasi unayoishi. Kuna wakati wewe baba unaweza kuwa na mimi na mahali fulani kuna kuwa kazi, wewe mama pima haraka. Ukiona mahali hapa kuna nafasi, huyu baba amekuwa na haraka haraka, kumbe unapoingia kwenye mji huu baba anakuacha ndani ya nyumba. Mwambie baba, mimi siondoki, siende huo mji. Kwani unajua kwamba hata mnaenda lakini mnaenda mnaachana. Uliza historia ya kila mji, kwani kila mji una historia yake. Hii Beni ina historia yake, Butembo ina historia yake, na kila mji una majea yake. Siku Mungu aliponipatia maono ya kuja hapa Beni, siku nilala tu hapa, siku ya pili ya tatu nikapata maono ya majea zilizo Beni. Nikaona zimeinuka zinakuja kuniataki. Tulipigana lakini hazikuweza, zikashindwa. Beni kuinua huduma kama hii, na tunafika hatua tukae watu wawili watatu kwa gisi tulivyo, ni neema ya Mungu. Mimi ninapowaona mimi nashukuru Mungu. Hapa kuna ile demo, kuna wajea ambao watu wasiwahi okoke, waishi maisha ya ulevi, waishi maisha ya uzinzi, waishi maisha ya waweza ukaingia humu unatoka humu unaingia humu unatoka. Yaani hiyo ndio majea ambayo ziko mahali hapo. Sasa unajikuta unaingia katika mji, kuliko kupigana na ile majea unaingia kawaida kawaida. Ndugu yangu, utafunga kweli. Mungu abariki mtumishi wa Bwana Benjamin. Mungu kutupatia nguvu kuungana pamoja kupigana na zile maroho. Nimepita kwenye kanisa mahali fulani huko juu, nika kanisa ka zamani ka kitambo, lakini napopita tu hivi nakutanisha hawajajenga tu ngali kabashi. Lakini nikisikia sauti natoka humu ya pasta, sauti ya upako, minavunja, minateketeza, minaharibu, minachoka, lakini hakuna. Bwana sifiwe. Acha Mungu akufunulie macho ya mahali umeenda na umeoleka katika jina la Yesu Kristo. Leo watu wengi wanalia, wanaomboleza. Ase vraiment sikujuaka. Wababa wengi wanaweza kuwa mahali familia anasema hii eneo hawa watu wote wanaowaka na hawatakaa na wanawake. Unajikuta nyumba hii, nyumba hii ni historia hii mo. Kisha nasema mimi nitaweza na uombaki. Subiri na weka yako. Lakini Mungu anatufunulia siri. Hawatatuweza katika jina la Yesu Kristo. Hiyo komba ya milie, soma kitabu cha Zekaria 1 mstari wa 18 hadi 21. Kuna vita ambavyo vinainuka kwenye maisha yetu. Tusipopigana tutakaa tukilia tukisema Mungu ametuacha, kumbe wewe mwenyewe hakuchunguza. Zekaria 1 mstari wa 18 mpaka 21, tusomee mtumishi.
1:18. Soma katika jina la Yesu. Nikanyanyua macho yangu nikaona, natazama pembe nne. Nikamwambia malaika aliyesemezana nami, hizi ni nini?
Akanijibu, hizi ni pembe zilizosambaza Yuda, Israeli na Yerusalemu. Bwana akanionyesha wafua chuma wane. Halafu nikasema, hawa wanafika kufanya nini? Akasema, hizi ni pembe zilizosambaza Yuda, hata hakuna mtu aliyenyanyua kichwa chake, lakini hawa wamefika kuzifukuza, kuangusha pembe za mataifa yaliyonyanyua pembe yao juu ya nchi ya Yuda kuisambaza.
Amina. Akasema nami nikaona, nikamuuliza yule malaika aliyesema na mimi, nini hizi nazo? Akanijibu, hizi ni pembe nini? Pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Watu wa Yerusalema, wa Yuda, walipokuwa wakisema wanafaulu kwenye biashara zao, mara moja maadui wanaingia, wanawapiga, wanachukua vitu vyao, wanaondoka. Ni kama vile tuko Kongo. Mkijaribu kuwa mnakaa katika hali ya amani, mara moja maadui wanaingia. Sasa walikuwa wakilia wakasema, mpaka lini jameni? Wanakuwa wanapigana na maadui, lakini hawajue source ya probleme ilikuwa ni kiroho. Ni kama vile tulivyo leo katika hali ya vita. Mambo tunayoyaishi na vita tunavyopitia vina njia ya kiroho. Ni vita vya kiroho, na ndio somo letu. Wayahudi, Wayuda, watu wa Yerusalemu walilia kila mara, wamefanya vitu vizuri vizuri. Ni kama vile Wafilistini walipokuwa wakiingia kwenye shamba zao, wameanza kulima, Wafilisti wananyamaza kimya. Siku munaanja vuna tu, adui wanainuka, wanawakimbiza mpaka waondoe mimea yote, mavuno yote wanaichukua. Kisha mnasema jameni, Mungu mbona? Source ilikuwa si wao, ilikuwa ni vita vya nini? Vya kiroho. Alafu walipomuuliza Mungu, Mungu akamzungumzia Zekaria, akawaambia vita si wale ambao mnafikiria. Kuna pembe ziko ine ambazo zimesimama. Sasa vile mumelia na kuomba, nimetuma wafua chuma watakaokata zile pembe, na zile pembe zikivunjika mutapata amani na salama. Leo waweza kuwa wapigwa vita kila mara, unafikiria ni fulani ndiye anakuletea shida, kumbe si yeye, inatoka kwenye madhabahu. Au iko katika huu mji kuna maneno yaliongelewa kwenye hiyo area. Hii mji kuna maneno kulifanyiwa masacrifice, kuna kulitolewa masadaka, kukawa maagano na viapo, na yale maneno akasema wote wataingia kwenye mji huu lazima wawe walevi. Unapozaa katoto kako kidogo tu hivi unasikia ha, kamekuja kamelewa. Jameni, katoto. Kumbe si katoto, lakini ni maneno yaliongelewa kwenye huu mji. Acha kuhukumu mtoto, lakini angalia source ya problem. Vita vya kiroho viko katika aina tofauti. Mji unaoishi, familia ambayo uliingia ina vita gani? Acha kuingia kwa ingia. Hawa wasichana wetu wanapooleka tuchunguze sana. Wazee wetu walikuwa wanachunguza, unakuja sema nimepata kijana, anasema ni wa wapi? Haja niambie. Unaenda unamuuliza, kwenu ni wapi? Kwetu tunatoka Lutu mahali fulani. Aha. Watu wa kule wanagoka hivi hivi hivi, wanajua tabia zilizo katika nini area. Ha, tunatoka Msenene. Watu wa Msenene tunajua wanakuwa na tabia hivi hivi. Tunatoka Bulenja, wale wanagoka. Ni vitu vipo kiroho. Sasa leo tumeingia katika Kristo. Hata tumeingia katika Kristo, lazima tuulize ni kitu gani kinachotawala mahali fulani, ili unapoingia kwenye hiyo area, anza pambana na hiyo roho, ndio utaweza kukaa katika salama. Tutamwona Loti alikaa Sodomo. Sodomo ilikuwa ni mji ambao ulikuwa wa homosexual. Akakaa na watoto wake. Yeye akajua watoto wangu na mimi niko nao niko sawa. Kumbe wameshachafuka kitambo. Mpaka malaika wa Bwana walipokuja Ili watu wakuje watembee na wao. Akasema nitawapea watoto wangu. Akasema watoto wako tunawajua. Anajificha ficha katoka anajifanya mama, kumbe kako napiga bronyo. Akasema mimi nawapea. Akasema hakuna, tunahitaji tu wageni, kwani hao tunawajua. Na mwishowe wakaenda badilisha sasa akili yao, kwani ilikuwa kwenye mji. Wakaenda wanalala na nani? Na baba mzazi. Ni hewa walitoka nazo, wakaenda nazo milimani wakikimbizwa, na zikaenda zikaja zikajionesha wazi. Na hivyo vizazi waliozaa wale watoto ni vizazi vilikuwa vilaaniwa ukisoma katika Biblia. Angalia ni wapi unapoishi. Angalia mazingira mahali ulipo, kuna roho gani? Angalia ni familia ipi uliingia ambayo ina maroho gani. Ulipoingia ukalala ukarelax, kuliko kupigana ukarelax. Kesho unajikuta ukilia ukiomboleza. Lakini Mungu ametufunulia siri katika jina la Yesu Kristo. Hautalia tena. Kuna komba unajikuta wote wanaolega kwenye hii nyumba wanakuwa matasa. Au uliingia katika area ambao wanakulaga watoto. Ukiwa mjamzito tu mimba iliingia, haizi fanya trauma kama haijatoka. Ndio unajikuta unasema hama kwanza kidogo. Unapohama ukienda mahali pengine unajikuta umejifungua vizuri. Elewa hiyo area ina maroho mabaya. Kuna roho ya kufanya watu wasizae. Bwana sifiwe. Tutamwona mahali fulani Elia ni Elisha. Watu wakamwambia mji huu ni mzuri sana wa kupendeza, lakini maji yaliyo ndani ni machungu. Akamwambia mletee chungu, mletee na chumvi. Alipoweka ndani, akaweka ndani ya maji, maji yakatamka. Ni mji unaonekana mzuri kwa nje, lakini ndani kuna shida. Tusiende kiolela. Macho yetu yasikuwe tu juu juu juu, kwani tumeona vinaonekana. Angalia ndani. Msichana leo ukimwambia acha tuanze chunguza kwanza mume wako. Mume wangu mzuri hivi, ana boshe, kagaruka mzuri sana. Leo natafuta wale wa mandevu. Hey, inakuwa problem. Acha tuanze chunguza kwanza kama mume wako anatoka wapi. Hii ni kabila gani? Inakuwa problem. Mji ulionekana ni mzuri wa kupendeza, lakini ndani muna maji machungu. Inazaa vipooza. Watu wanapozaliwa watoto deja ni walemavu. Wanasema shida ni nini? Kumbe shida ilikuwa ni nini? Ni maji. Usipopata mtumishi wa Mungu atakaye kuwa msaada kwako kukuondolea hiyo shida, upoozo utaendelea. Mungu ametuma Omega mahali hapa iweze katatua shida yako katika jina la Yesu. Ufunguliwe milele, uishi maisha salama. Hata uliugua kiasi gani, hata walikuingiza katika familia ambayo ni mbaya, lakini tutamwita Mungu aliye hai. Mungu atatenda, Mungu atakufungua, Mungu atafungua kamba waliofunga. Hata ni asili, hata waliongea maneno, leo inavunjwa katika jina la Yesu Kristo. Huu mzigo si kwako tena. Umekaribia madhabahu ya Mungu ambao Mungu yupo. Gideoni alipokaribia Mungu, Mungu akamuonyesha siri, na wewe umekupea siri. Sasa tunashughulika, tunapambana. Vita vyaweza kuwa ni wewe mwenyewe unajiletea vita. Vita vyaweza kuwa kwa mtu mwingine anakuletea vita, lakini Mungu anatupatia neema namna tutakavyovunja na kuteketeza. Soma kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 10 tukimalizia. 1:10.
Yeremia sura 1 shairi la 10 nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya wafalme, ili kuondosha, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Amina. Angalia. Ulikuwa na macho imefungwa, lakini wanasema ufanye nini? Uangalie. Kuna watu wengine hawajafungua macho na wanakaa katika hali ya upofu. Mungu anasema angalia, nimekuweka juu ya nini? Ya mafalme.
Juu ya uwezo, juu ya mataifa, ili kubomoa, ili kungoa, ili kuharibu, ili kupanda. Vita hivi wewe ndiye utapigana. Macho yako yatakapofunguka, umekuwa na elimu na namna, wewe ndiyo silaha ya kupigana na adui zako. Unaweza kupiga mataifa yote, unaweza kupigana na maroho zote, unaweza kupigana na maroho zinazotawala mji wako, unaweza kupigana na utasa, unaweza kupigana na umaskini. Wewe ndiyo silaha utakayotumia, kwani Mungu amekufungua macho. Mtumishi ndiye ataniombea. Hamna. Aseme angalia, nimekupea nini? Inasema nini? Amekufanya kuwa mshindi juu ya mataifa. Kuna nafasi ya Mungu na nafasi yako. Mungu anaingilia kwenye nafasi anapoona kwamba wewe mwenyewe umechamuka kwa kupigana. Ni silaha ameshakupea. Usipopigana, yeye naye hataingilia kati. Wakati umeamua kupigana, sema sasa na mimi niko nyuma yako, usiogope. Acha hii neema katika jina la Yesu iwe juu yako. Baba anakuja kuingilia vita ambavyo tunaanza sasa hivi. Kila mtu ajichunguza, amejua wapi ndio kuna shida. Yaweza kuwa kwenye familia, yaweza kuwa kwenye eneo unayoishi, au wewe mwenyewe unachukua wewe ndio shida yako mwenyewe. Tunaingia tunapambana katika jina la Yesu Kristo. Simama kwenye miguu yako. Kulingana na mafundisho haya, vita vyako viko wapi? Chunguza roho yako, chunguza nafsi yako. Waweza wewe mwenyewe ndio problem. Mume wako ni mzuri sana, hana shida, lakini wewe ndio problem. Akijaribu kuuliza swali fulani, unawaka. Anafika hatua anaondoka, anaenda lala mahali pengine, anasema nitakufia katika hii nyumba. Wanapokuzungumzia hii tabia unasema hapana, mimi niko sawa. Wewe kubali mtu aliye nje, aliye kando yako ndiye akuzungumzie tabia zako. Ndio utaweza pigana vita ya mtu mwingine. Vita havianje nje, hautapigana vya nje alafu viweze kama wewe mwenyewe haujapigana na vile ndani yako. Hapa sasa hivi tunaingia kwenye maisha yetu. Angalia ni vita gani vilivyo ndani yako. Kuna tabia ipi ambayo imekusumbua kwenye maisha yako? Ambia Baba mchana wa leo, zungumza ndani yako. Zungumza ndani yako. Unajiombea. Angalia ni tabia ipi ambayo imeshasumbua. Wewe mwenyewe unasema lakini haka sijawahi kamaliza.